Kimya kimya kimya. Hii ndio sifa ya Simba, inakupa mpira, inakupa football, watu wanaenjoy football. Kimya kimya kama mwenyewe. Chama sana kwao. Ajibu, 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 ajibu. Unajua football siku zote mpira ni mpira wa wazi. Football ni mpira wa wazi. Tunashukuru benchi letu la ufundi, mbali na kufuatilia wachezaji, lakini wao wanajua wapi wafanye sabu wakati gani sahihi. Unajua raha ya mpira, kila mchezaji mpe imani, mwaminishe. Unapomwaminisha kila mchezaji ndio unapata ile chemistry tunaitaka. Na hii tunachokiona hapo tayari kocha anaanza kuona chemistry ya wachezaji, anaiona. Mnajua kocha wetu sio hajakaa na timu muda mwingi, lakini huu ndio wakati wake wa kupata chemistry. Umeona kuna watu walikuwa hawana imani na wachezaji, wameingia, kila mtu kafunga mdomo. Hii ndio Simba. Mnapoambiwa Simba ina kikosi kipana, hii ndio maana halisi. Kwa hiyo niwaambie wale wanaoahidi watu hela, waendelee kuahidi watu hela. Sisi tutakuwa tunawavua nguo kipindi cha mwisho. Mna swali ndugu waandishi? Hawana swali. Kimya kimya. Kimya kimya. Na naomba nihitimishe kwa kuambia kitu kimoja. Hakuna kitu kinachouma, hakuna kitu kinachouma kama kimoja. Yaani kimoja kinauma kwa sababu kimoja ndio kinatuongoza, kimoja ndio kinatutekenya. Kwa kimoja kinauma maradufu. Tumewafunga Namungo, lakini kuna watu wanaumia. Tumewafunga Namungo, kuna watu wanaumia. Naomba niwaambie mashabiki wa Simba kokote mlipo, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba kokote mliko, huu ndio wakati sahihi wa kuinadi timu yetu. Tembeni kifua mbele, tambueni kuwa Simba ina imani na nyinyi, na nyinyi kweni na imani na timu yenu. Hilo ndio kubwa la kufanya. Wapelekee habari na taarifa kuwa sisi ni kimya kimya. Kimya kimya. Na kokote mashabiki wasirudishe moyo nyuma. Tuna kikosi kizuri, tuna timu nzuri, tuna kila sababu ya kuringa. Nakwambia sio, tunarudia. Sisi tunaonyesha football, mwishoni tunawafunga. Sio unawafunga, tunaonyesha football, mwishoni tunawafunga.